So guys, I'm driving back from work na barabara zinakaa crazy. So I want to show you my way back home from work today. It's snowing really bad. Na kila mahali kunakaa white. You can't even see the roads up. So let me go with you nionyeshe how everything is. So literally hapa ni kwa barabara, hata mtu ajui anaendesha wapi. So everybody is driving really slow. Hata hakuna kuovertake leo. So kumekuwa na alert ya kuwa snow is too much. Watoto hakuna kwenda shule leo. In fact, leo ni one of those days zenye unatumia lane mbili because hakuna mtu mwenye anakuovertake. Yaani mpaka unasikia gari vile ina slide. But kuna some roads zenye zimekuwa cleared up, kama hii ni baadhi ya zenye ziko afadhali. So leo hakuna watoto shule, hakuna kwenda shule, kila mtu ameambiwa akae nyumbani. And you can see, guys, the heaps za nini, za ice zenye ziko kando ya barabara. It's literally -1 degrees leo. So kila mtu anaendesha gari slowly slowly. Actually hapa kwenye tunapita school zone, but shule zimefungwa. So sometimes snow ikiwa this bad, the schools are closed. So let's take a tour with me, guys, as I show you around driving back from work. Leo nimeamua sitachukua freeway ama the highway, but I'm actually lucky nilibadilisha tires. So yeah. Oh, alafu ile tip ingine yenye you're supposed to know, ukiendesha during winter, you're not supposed to slam your brakes. Otherwise gari yako ita slide, alafu utajipata umeingia kwa the oncoming cars. So unafinya tu brake kidogo kidogo. Look at how it is, guys. Unakaa hivyo. Kuna some cars hata zimekuwa stuck on the side of the road. So let me give you a closer view ya vile kunakaa. So you can see the houses on the other end. Okay, yangu kuna maji kiasi. But you can literally see the others, they're driving really, really slow. So hizi ni zile siku zenye huko kama huko umeweka gari mafuta itakuumania. Hebu imagine ukiwa umetoka job unakaa hivi, alafu gari haina mafuta. Hauwezi kimbia ati uchukue mafuta hapo nje. Actually, I can literally feel gari ikislide. Let's go, let's go. Okay. So ukibrake, instantly kuna kitu inaitwa anti-braking system, and your car ina indicate kama kuna slippery road ahead or something. So you can see here on my dashboard, it tends to tell you if the road is slippery. So we are on a red light, but ikianza you'll see the car warning you ya kuwa the road is slippery. Okay, so we are still ongoing. Barabara kana feel slidey, but lazima tuende kuenda. Another trick is to keep your distance between you and the next car. You don't want to be too close to the other car. Oh, kama hii imekwama kabisa kwa matope. This one imekwama kabisa. Okay, so I have to wait for the guys wenye wako nyuma yangu wapite and then I overtake. So sometimes ukiwa na kagari kadogo in such a weather kinaweza kuramba. Most cars nowadays will tell you, you see that's a warning in a blink, and itakwambia ABS is active. So that means anti-braking system iko activated and it shows you an indication that was slippery. So kuna build up of traffic ahead a little bit, but with this kind of weather it's expected. So guys, look at how thick the snow is from the ground. Na tangu winter ianze, sikia mimi na winter kama typical. Tangu winter ianze, this is the worst it has gotten. So ikifika kwa kona kama hii, you really need to be extremely cautious with how you do the turning. Hata huyo ameogopa bana, ameona karibu nimuingie. So ukiwa kwa kona, you know that cars can take a wider turn than usual. So if you're passing through a two-way, unaona nyumba kama hiyo completely imefunikwa na snow. This is how the houses look like right now. It's completely engulfed na snow. Guys, look at that. Maybe I'd say the white houses are the ones which are a bit Zimefunikwa kidogo, zinakaa white all through. But other than that, all the cars are literally kwa snow. Wale wamewatch Chronicles of Narnia, it feels like movie ya Chronicles of Narnia. Everything is white. Actually, it feels like you are inside a movie of some sort. Okay, then gari za kutoa snow ndio hizo. Lazima uziondokee zifanye kazi yake, and it's not one, zinakuja in pairs. So moja kubwa alafu another one. Ndio in case umekwama, ingine inaendelea na kazi. So this was not actually expected. Hakukuwa kuna expectiwa snow will be this much. Wanasema kuna lakeside effect, meaning the breeze from the lake, karibu na lake. So the breeze from the lake inasukuma baridi mob. We are actually boarding Canada. So we are really close to Canada. So just on the other end of the road is Canada, but not the road, the lake. And that's why it's really snowy. That's why it's cold. So wale wenye wako na housing, utaona nje ya nyumba wakijaribu kutumia machine kidogo kutoa snow. Kutoa machine kama msee hapo kando, sitamchukua video, but hizo pia zinasaidia kutoa the snow. Okay, let me put the camera back. Niendelee kuwa show around. Leo ni ile siku yenye tunaenda pole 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 pole. Piga kona sharp sana, umeingia kwa msitu. Mzuri, msitu yenyewe ni forest bado. So we just take a tour around, guys. As I show you how bad today is. Nimetoka job na leo weather sio poa sana. So kwa wale wenye wako kwa process ama wenye wanatamani kuja majuu, sio kila state huwa ina snow, but definitely Ohio is one of the states where you have to prepare for such a winter. Tuko katikati, in the middle of winter, and yep, wanatuambia it gets crazier than this. So we hope to survive. Lazima hizi dollars tutafute by all means. So there are warnings everywhere. So sahii ukiona gari inakufuata ama gari iko mbele yako, you give it quite some space. I'm actually surprised this road imesafishwa. It's one of those roads yenye ina feel easier kudrive. Zile zingine zilikuwa covered with snow completely. Katuingia ka barabara. So unaona kama hii barabara haijasafishwa poa sana. You can see everything looks very, very white. So leo inanichukua almost three times more the time I normally used to drive kwenda kutoka job. Kuna kagari hapa mbele yangu kanakaa kamelemewa, sijui nika overtake. Kama itabidi nika overtake. Vile speed kanaenda nayo, nitakaa sana before nifike. Na ukiona inaenda hivyo na mimi naendesha at, acha niwaonyeshe guys. Niko literally naendesha 13, 12, 11 miles per hour. That is how slow traffic is moving right now. 11 miles per hour. And kila mtu anaendesha hivyo, so you gotta be careful because usipochunga, you find yourself umedamage car ya mtu. Saizi that's the last thing you want. It's super stressful to have to deal with other person's nini, damage. Ama wewe mwenyewe pia upate umeumia. So driving slow, it is what it is. Hata hivyo na feel ni overtake. Alafu yeye naye amechoose kuendesha katikati ya barabara. But anyway, wacha tuchukue hiyo time to enjoy the view. Enjoy the view all along. Oh, ndio yako kale ka machine. Let me show you this side of the road. Yep, ndio yako ka machine ka kutoa uchafu. Acha niwakaribishie guys ndio muone vizuri. Naye hataki hata kuniondokea. Hata yangu ina slide hapo. But the good thing with these modern cars, the security is so high that inakupea ma warnings, inakupea ma warnings. Huyu jamaa ameamua tu. Ni sawa tu. Acha tu enjoy view basi.
Guys, I'm 3 minutes away from home, so I'm almost there. All right, let me show you the other side now. So mnaona guys, hizo ni gari tatu zenye zinapitana zikijaribu kuclear barabara. So here the government inakuwa very prepared for the winters. And there is another one coming right ahead. So lazima usimame uziache zipite. But inaonekana huyo ni kama anataka nipite kwanza. So bado nafuatana na huyu jamaa wangu slowly tu. Hii pande nyingine kuna kaa hivi guys. Hii ndio ina feel kama Christmas. Everywhere is white. And we are home. Yep. It turns out that we are coming to the same place with this guy. So we're officially home. Officially back home. The situation right here is still the same. Leo Ohio tumekipatapata. I don't know, I'm still going back to work tonight. I don't know kama kutaendelea, but it's snowing. Guys, imagine hii ni barabara. And you cannot see, hata huoni barabara iko wapi. Now, shock of my life. Hii ndio parking lot. So, acha tutafute mahali kwenye tutapark. So you can see guys that heap. Hiyo acha nikaribishe gari nionyeshe. Hii yote ni ice yenye imetolewa kwa barabara hapa kwa parking lot. All that mountain. We'll give you one tour. So they're trying to just get rid of as much as they can. So acha nitafute ka parking lot kenye ni kasafi. Kama mtu mwenye ametoka labda leo asubuhi ama just a few minutes ago. But all of them zinakaa tu vibaya. Oh my. Okay. Kuna kamoja hapa nakaona. So let me just, acha nipige reverse parking. Kama nipige reverse alafu niweke pale mbele. Ona guys, lakini kwa nini nipark kwa parking lot mbaya kama kuna mzuri? Okay. So guys, tumefika. Thank you for riding with me from work back to the house. Keep on watching, subscribing to our channel, BENANN Family. We love you so much. Tazidi kuwaletea more content. If you are in the process, don't give up. But most importantly, get prepared as well. All right, so I'm back. Hapa ni kwa parking lot. The ice literally inafika gari na huku juu. So hapa ukifika una thank God just to get home, because ukiwa new driver sometimes it gets crazy. So look at all that pile of snow. Inakaa heap ya changarawe. Anyway, thanks guys for staying with me, and wish you a lovely day or night. Keep on watching, subscribing to our YouTube channel, like, comment, share, and yep, thank you. Bye bye.